Usichukulie poa, nyumba ni choo. Heshima ya nyumba bora, kuwa na choo. Linda afya yako. Nyumba ni choo. Mwambie mwenzako, nyumba ni choo.
Serikali inapoteza zaidi ya bilioni 300 kwa mwaka kwa ajili ya kununulia madawa. Hiyo ni fedha nyingi sana. Tungeweza kuwekeza kwenye mambo mengi, lakini kama ulivyomsikia Waziri Mkuu juzi anasema kwamba tujikite zaidi kwenye kukinga kulikoni kutibu.
Kwenye swala la usafi wa vyoo na mambo mengine hakuna mchezo. Usiposimamia sheria unapoteza wananchi kwa malazi.
Wananchi wa Bahi wenyewe, je, wanajua umuhimu wa choo au kwa sababu kuna sheria na faini ndio maana wanajenga vyoo?
Hakuna binadamu yote ambaye hajui umuhimu wa choo. Mimi nashauri kwamba wale watu ambao hawana choo zichukuliwe sheria ndogo ndogo ili kwamba kila mmoja aelewe maana ya umuhimu wa choo.
Kwa kweli mimi nilikuwa na shauri watu kama hao waendelee kupewa elimu kuhusu choo na faida na athari ambazo zinaweza zikatokea endapo watakuwa hawana vyoo.
Kuna wajane, kuna wamama vikongwe wasiokuwa na vijana kuweza kuwasaidia kuchimba hata hilo shimo. Tungeomba basi halmashauri ya wilaya ifanye mbinu zozote za kuweza kuwapunguza, kwa sababu kama tutakuwa na vyoo wote, baadhi ya wachache wakawa hawana vyoo, wanaweza wakatuumiza.
Sisi wenyewe tumeweka mikakati gani kama vijana? Kwa sababu hapo umezungumzia nguvu kazi ambayo wewe unaizungumza unayo. Inawezekana katika mtaa wetu tuna vijana 10 ambao hatuwezi kushindwa kuchimba shimo la futi 4 kumsaidia huyu mjane. Kwanza utasaidia afya, lakini pia utapata baraka.
Kama kuna kitongoji chochote ndani ya kata ya Bahi na wilaya ya Bahi kitakuwa na mwananchi yoyote, kaya yoyote ambayo haina choo, naomba mimi niondoke ukurugenzi nirudi kwetu.
Ukiwa na jirani asiyekuwa na choo, halafu wewe uwe na choo, maana yake kwake kikilipuka kipindupindu na wewe uko ndani. Na mpaka kufikia tarehe 10 Disemba, kwa kaya isiyokuwa na choo, sheria kali tutaanza kutumia.
Nataka habari ya vyoo iwe imeisha tarehe 10 mwezi wa 12.
Usichukulie poa, nyumba ni choo.